Kwa muda wa kipindi cha robo karne, taifa la Kenya limewapa hifadhi wakimbizi takribani 600,000 kutoka mataifa ya Afrika Mashariki katika kambi za Dadaab na Kakuma. Kulingana na serikali ya Kenya, kwa kufanya hivyo, Kenya imekumbana na changamoto si haba kama tishio la usalama na gharama ya juu ya kubeba mzigo huo. Na hasa kwa kuzingatia usalama, mashambulio ya kigaidi ya kundi la Al-Shabaab, Kenya inasema haina budi kuzifunga kambi hizo wakati wowote kuanzia sasa.
This country has continued to face a lot of threats, mainly from Al-Shabaab and terror groups. And all the time when try to trace back, we have very strong cells in this country that have their roots in the refugee camps.
Licha ya kuwa kulikuwa na mkataba wa makubaliano baina ya wadau watatu ambao ni Kenya, serikali ya Somalia na shirika la wakimbizi ulimwenguni UNHCR kuhusu kipindi kitakachotumika kuwarejesha nyumbani wakimbizi, Kenya imeamua kuzifunga kambi ili kuikinga nchi dhidi ya visa vya uhalifu hasa mashambulizi ya kigaidi.
There was a clear roadmap of the repatriation program. It laid grounds for what should happen and gave the implementation period to be 3 years. That was 2012, and I think 3 years are over and we haven't seen much movement. The consequence of no movement and lack of interest by the international community to support us in this endeavor so that the refugees who are in these camps do not suffer because of our decision to close.
Wakimbizi kurejeshwa makwao umekuwa mjadala katika vikao vya Muungano wa Ulimwengu na hata wa Afrika. Tayari Kenya imetangaza kufungwa mara moja kwa idara inayoshughulikia maslahi ya wakimbizi humu nchini kama awamu ya kwanza, huku hatua ya pili ikiwa kufungwa kwa kambi za Kakuma na Dadaab wakati wowote kutoka sasa. Ni hatua ambayo inasubiriwa kujibiwa na Somalia, Sudan Kusini na bila shaka Umoja wa Mataifa, kwani haikutarajiwa. Eunice Omolo, QTV.